Ebana, katika tamthilia ya Noma leo tunamuona Saidi amewekwa kikao kizito na mama Hafsa. Yaani huyu Hafsa ni yule mwanamke ambaye mwana alimtafuta ili aje ampumbaze Saidi mpaka amsahau kabisa Chioma. Leo tunaona mama yake Hafsa imebidi amuite Saidi na akamuita mwanaye, na baada ya kufika hapo akasema leo kuna jambo la muhimu ambalo nataka tuongee, ambaye ni biashara, na biashara yenyewe ni kwamba nataka wewe umuoe binti yangu. Yani hapo Saidi atasema nini? Kwa sababu tayari kwanza ameshalala naye na tayari hatujui kama huyu Hafsa ni mjamzito au hana ujauzito wowote, lakini ndio hivyo, kuna jambo ambalo linaenda kutokea. Saidi bado hajatoa jibu lolote. Huku upande wa Wendy na yeye tunaona anazidi kuchanganyikiwa, amepeleka taarifa kwa Nawanda ya kwamba hali si shwari. Mike ameanza kutoa vitisho, na hapa tunakoendea anaweza akaenda kuongea kila kitu kwa Tony. Huku upande wa Tony na yeye ameamua kwenda kumtafuta mpenzi wake Suzy. Ameenda kwa Chioma, lakini baada ya kufika na kumuulizia akaona ni kama vile hamuoni, lakini akaona mkoba wake akasema nimeambiwa yuko hapa, lakini pia anauona mkoba wake hapa. Yuko wapi Suzy? Baada ya hapo ambacho kilichotokea ni kwamba kilitokea kitu cha ajabu, kwa sababu Kaniki alitoka ndani na akasema yuko chumbani kwangu, na baada ya hapo Suzy kweli akawa ametoka. Na huyu Kaniki ni muhuni, nini ambacho atamfanya Tony? Mimi na wewe bado hatujui, tuendelee kufuatilia tamthilia hii nzuri kabisa. Huku upande wa Nawanda ameshindwa kuvumilia baada ya kufikishiwa taarifa na Wendy ya kwamba mambo yanaenda kuharibika, wanatakiwa kukiahirisha kufanya ambacho walikuwa wanakifanya. Lakini baada ya kufikishiwa taarifa hizo, Nawanda alijibu ya kwamba mimi siwezi Wendy, siwezi kumove on tena, yani tayari amekwisha kuzama kwenye penzi la shemeji yake. Ni nini ambacho kitakwenda kutokea? Tuendelee kufuatilia tamthilia hii pendwa kabisa ya Noma. Mambo yanazidi kuwa noma kweli kweli.